Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na mwanadada Rayvanny. Tupo na Baba Levo amejitokeza hapa kwenye peji ya mwanadada FAHYMA, na tunafahamu Baba Levo ni mtu ambaye kiukweli alikuwa anampenda FAHYMA, alikuwa anampenda kwa sababu hata kipindi kile, kipindi cha mara ya kwanza tetesi inaanza kuonekana RAYVANNY yupo na mwanadada Paula, Baba Levo alianza kupinga, lakini baadaye akabidi akubali tu kwa sababu yule ni bosi wake, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampatia vipesa. Ameamua kuchagua upande, ameamua kumpenda Paula, akasema hamna shida. Lakini Baba Levo hakuwahi kumwongelea vibaya FAHYMA. Ndio maana baada ya kuwa ameachana FAHYMA na RAYVANNY aliamua kukaa kimya, hakuwahi kumzungumzia FAHYMA vibaya kwamba tabia mbaya, vitu kama hivyo. Lakini inaonekana kabisa alikuwa anampenda FAHYMA na sasa hivi anaendelea kuonyesha ni jinsi gani anamkubali FAHYMA, anamkubali kweli kweli. Tumeshaona baada ya Paula kuonekana amerudi kwa Marioo, Baba Levo alijitokeza na kusema kwamba RAYVANNY, nilikwambia wale watu ni matapeli. Mama na mtoto wote ni matapeli. Manake akampongeza pia RAYVANNY kwa maamuzi yake ya kuweza kurudi kwa mzazi mwenzie ambaye ni FAHYMA. Sasa kwenye video ambayo ameweza kuposti mwanadada FAHYMA, watu wengine wanasema kwamba hiyo video ni kama vile jibu kwenda kwa Juma Lokole ambaye alisema kwamba mwanadada FAHYMA hana makalio, hana wowowo, hana mzigo wa kutosha nyuma, yani yupo yupo tu, yani ili mradi linaenda, lakini hana nyama za kutosha. Sasa FAHYMA ikabidi aposti video hiyo akionyesha kwamba nyuma nyama zipo za kutosha. Juma Lokole sema nini, huwa sipendi mambo ya show off. Lakini Baba Levo pia amekuja kumwambia hiyo mitaa ambapo umefika mwanadada FAHYMA shemeji yake, mimi pia nimefika, panaitwa Aksaray, panaitwa Aksaray. Baba Levo anakuambia nimefika hapo mimi shem, nimefika hapo, pako vizuri sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo mwanadada FAHYMA ameweza kuiposti, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments hapa baada ya Baba Levo kumetia neno kwamba hapo mimi shem wangu nimefika.
Na yako ikameshuka mana umbo lako likanivuta, nikakuuliza jina lako, ndo ulikuwa mwanzo. Oh baby, umenifungulia penzi, nimesahau na kufungulia dunia. Wewe ni wangu leo na kesho, upenda siku ni wangu, I promise nakutaka, sikuachi wewe forever, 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 baby.
Kama tuta kuangalia, akaja kusema kwamba hapo panaitwa Aksaray, anaitwa Aksaray, nimefika hapo shem. Baba Levo huyo, B Levo Bar, fundi majumba. Wanasema kwamba Baba Levo umepatia kabisa, panaitwa hivyo hivyo. Wanasema Baba Levo hapo ni Taksim Tourism Street. Wanasema kwamba swali ni kwamba ushaenda au unafanya kuzoom na kugoogle. Wanasema kwamba Baba Levo amefika kule Takei, yani sio kwamba kwenda tu, amefika kabisa. Wanasema kwamba Aksaray ndo alipokuwa anazunguka huko Baba Levo. Wanasema Baba Levo Aksaray Kariakoo ya Uturuki, huku ni Taksim bwana, usituaibishe sisi. Wanasema kwamba umeulizwa Baba Levo, acha kuingilia mambo usiyoyahusu, yasiyokuhusu. Wanasema kwamba lakini Baba Levo, Vanny Boy amefanya vizuri kurudi kwa mke wake kwa sababu sasa hivi naona mwanamke wake ana furaha kwelikweli kama alivyosema yeye mwenyewe. Sasa hivi ananenepa kwa sababu Ya kurudiwa na RAYVANNY. FAHYMA mwenyewe anaona kabisa furaha yake ipo kwa RAYVANNY, ndio maana anasema, anakiri kwa kinywa chake kwamba this time ameanza kunenepa kwa sababu anapata vitu ambavyo alikuwa vipati before. Anapata vitu ambavyo alikuwa vipati before. Mambo ni mazuri kwa upande wake. Kwa sababu Voi, usiachilie hii mali tena. BABALEVO, mshauri RAYVANNY asije akarogwa tena akashawishika kumwacha mwanamke mzuri akaenda kwa vitu ambavyo havieleweki. Sasa bila bafu ni majumba na kukubali sana mzee baba, endelea kutupa somo. Next time unaelekea wapi tena uje tuambie mitaa ya huko, maana tumemisi kujua vitu vya Ulaya ambao wanatudanganyaga, wewe unatuambiaga ukweli. Basi kwamba sawa baby, tunyoshe tu shepu hiyo hapo, semeni kingine sasa. Walikuwa wanasema wote kwamba dada hana shepu, nadhani wanaiona wenyewe. Wasema suni utaachwa wewe, jishaue tu, hauwajui wanaume vizuri. FAHYMA, suni utaachwa. Kwa hiyo anasema kwamba suni ataachwa kwa sababu wanaume ni wale wale na hawajawahi kubadilika. Kwa hiyo ukiendelea kujionyesha kwamba wewe unapendwa, wanaume ni watu ambao si wa kuaminika hata siku moja. Usemela shoga yangu akujishaua unajua sana. Sasa mbona umekuwa mfupi sana hivyo? Yes, of course waga ni mfupi, si kwamba ni mrefu huyu dada, ni mfupi of course. Wasema mimi unaona unahekaheka nyingi kweli kweli, utaachika tu muda si mrefu. Wasema ka we Paula, Paula ni mzuri aisee. Nimekucheki karibia mara 5. Paula ni mzuri. Kwa sababu BABALEVO, unajifanya unajua mitaa ya Ulaya, mjinga wewe. Hapo hapaitwi hivyo, umekosea sana mbali. Wasema shemeji yako BABALEVO anajishaua sana. Mwambie RAYVANNY asije kumwacha tena, maana akimwacha atapata aibu na atajiua kabisa. Kifupi ni kwamba RAYVANNY ashauriwe na aangaliwe, apewe uangalizi mkubwa, asije kumwacha huyu mwanamke, maana akimwacha kuna chochote kibaya kinaweza kutokea. BABALEVO mwambie Juma Lokole alisema huyu binti anavaa kigodoro. Sasa njoo aone, mwambie aje aone mtoto alivyo natural, yuko natural na ni mzuri kweli kweli. Wasema baby you are so peg. Huku Kenya it means you are so pretty. Uko vizuri sana. Takole kama takole. Wanaosema kwamba huna wowowo nadhani wameshaliona wao kwa macho yao. Juma Lokole nitieni popote alipo, aje ashuhudie binti alivyo mzuri, binti alivyobarikiwa. Sasa mimi naona mdogo wetu tu jamani, natamani upate mtoto mwingine tena, uitwe mama mara nyingine tena, maana huyu kashakuwa, aliyopo ameshakuwa, tunahitaji mtoto mwingine tena. Wasema kigodoro kimekaa vizuri love. Wasema kwamba tamba mama, mbona mie nikivaa hili wigi design hii asitokelezei vizuri kama wanavyotokelezea nyie? Shida ni nini jamani? Wasema penda sana FAHYMA wangu na kupenda sana wewe dada. Wasema kwamba beautiful enjoy, Mrs. Chui ni moja tu dunia nzima, zurula kote ni wewe. Wewe ni mzuri sana, ni mtoto mzuri, umebarikiwa, ni maraha juu ya maraha tu. Wasema kigodoro nacho kimekaa pambe kweli kweli. Katika watu wenye raha hapa duniani kwa kipindi hiki, basi RAYVANNY ni number 1 kabisa, wanafuatia mashabiki wa Simba. Wasema kwamba mdada na shape lake mjini. You are so beautiful. Tajiri hazeki nyie. Yuko vizuri kweli kweli. Asema ni moja, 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 moja. Wasema ukiangalia kafeima wasiwasi unadhani kamekaa ovyo kweli kweli. Shape haijakaa mahali pake. Wasema kwamba jamani, mbona kama vile mnalazimisha mambo mengine ambayo sio mazuri, ila FAHYMA uko vizuri kweli kweli. Mungu akubariki na Mungu akuweke. Bila hivyo bafu ni majumba. Nakubali sana mzee baba. Huyu mwamba na RAYVANNY, huyu dada na RAYVANNY ambaye ni mwamba imara, naomba wasije kuachana, wadumu katika penzi milele na milele. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye tukama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo kila siku lazima sisi tupite nazo. See you